Safi kabisa wanangu, leo nataka niwafundishe jinsi ya kutongoza kwa sababu nimeona taifa kama linaumizwa sana, eh? Watoto wa kiume yani wanateseka sana kwa kushindwa kutongoza, kukubaliwa yani. Sasa nataka niwafundishe kuna aina tano za utongozaji ambazo zitafanya demu wa kukubali hata kama hauna hela, you know? Eh? Sasa leo ndo siku ambayo sijalewa. Sasa nyie msiwe makini, afu kesho nije nimelewa mwanze kusema mnataka niwafundishe nikiwa nimelewa, you know? Sasa hivi ndo niko vizuri sasa mzima. Kwa hiyo muwe serious kidogo ili mpate madini. Alafu pia najua mtanishukuru, mtakuja wenyewe mtasema asante Mwajuma amenikubali, asante Hadija amenikubali bila kikomo, mtasema asante Ashura amekuja ghetto, you know? Mtanishukuru najua, kwa sababu kuwa makini. Naanza ya kwanza, hakikisha unavyotongoza usitumie sauti yako kabisa. Tena katika kitu ambacho mnakosea vijana ni kutumia sauti yako. Make sure una switch. Ndo pale Ashura anakukubali. Unaenda tu pale unaanza unasema Ashura, kwa mfano Ashura ndo huyo, you know? Ya kwanza hiyo. Unafika pale kama sauti yako ndo ile unayoitumia nyumbani, ile ya kuombea chakula nyumbani, usitumie hiyo. Ile unayotumia sijui ya kuambia wadogo zako sijui wakaoshe vyombo, tulia, usitumie. Sasa kuna hii sasa ya kwanza, you know? Unafika pale Ashura ndo huyo hapa. Unamwambia Ashura, mambo vipi? Ashura atasema poa. Unamwambia kiukweli naona kabisa tunatakiwa tufunge ndoa. Afu pia niko serious na hili. Ushawahi kwenda ghetto kwa mwanaume? Ashura si unajua pigo zake, utasikia hapana bana sija. Anambia tulia. Ashura, basi nakukaribisha kwangu. Kule utapata dina, utapata nini. Unaona? Sio pale unaanza kwenda, sio unaanza Ashura, oya oya. Ashura sijui mimi naitwa Juma. Tulia. Tumia sauti ambayo ya uongo. Unajua watu wanapenda kudanganywa wale. Ya pili sasa, hii ya pili sasa ndio unaenda kumtongoza Hadija. Hii ndio muhimu sana. So unatumiaga sauti ya pili hii hapa. Eh? Unafika pale kwa Hadija unamwambia Hadija. Unajua wanapenda benzi, usiende nayo na kisauti chako sijui umefanana na mamdogo wako sauti sijui unajivunia. Make sure unatumia benzi, you know? Kama uwezi unaenda unanunua hata bia mbili pale unapiga kwanza ili wewe ndo ukatumia ukaswitch hiyo benzi. Unaenda pale. Hapo Hadija hapo ndo unamtongoza, unamwambia Hadija, mambo vipi? Si unajua naona huyu kaka ana sauti, huyu yuko romantic. Wanawake hawana akili nzuri. Ukiwa na sauti kubwa ndo wanahisi upo romantic, shauri yako. Umeona? Fika pale Hadija. Mimi naitwa Baraka. Sasa kwa hali ya kawaida tu niliona kama kwa sasa hauna kipato. Kwa hiyo nimependa tufanye biashara. Hapo sio biashara, hapo unataka tu ujigi jigi jigi hapo. You know, mtakuwa mmenielewa. Kama hujanielewa mimi sema tu uko wapi, kama hujaelewa bado nije nikukate makofi. Muda wote naongea hujanielewa. Haya. Na maana hapo sasa ndo natumia sauti hiyo. Usijali Hadija. Mimi ndo nimeletwa kwa ajili ya maisha, yani kuokoa maisha yako kwa sababu unajua upo kwenye hali gani. Unajua mchumba naye anataka kudanganywa sometime bila kikomo, you know? So unashindwa hata kudanganya, yani hela una tena na kudanganya unashindwa. Make sure unadanganya. Uongo ndo kila kitu, yani hakikisha unadanganya kwenye mahusiano. Sasa hapo utasikia Hadija, bwana wewe una maneno, ujue tayari sasa ameshatiki huyo. Nenda mpigie tu mtu simu akatandike geto. Utasikia bwana wewe una maneno, unamwambia tulia. You know? Haya. Ya tatu, zipo tano, kuwa serious. So kesho tena unaanza kuwa unalala peke yako kama basikeli, mimi mnaniuzi. Haya, ya tatu sasa hiyo. Sauti ya tatu. Kama una sauti nyembamba usiitumie kumtongoza mwanamke, atajua shoga yako. Anaweza akajua shoga yake anamtongoza. Kwa hiyo make sure una sauti sasa. Kama huna kabisa, kama hauna benzi na uwezi kuongea benzi, make sure unaongea sauti hapa ya kilevi sasa. Hiyo ndio noma hiyo. Hiyo ndio wanajua kabisa una hela, una kibunda umewekeza. Make sure unafika pale, unajua Hadija bana, mimi nilivyokuona tu hapa bana, nikaona sio mbaya, nikakutongoza, you know. Afu isitoshe umesikia hivi lini timu gani kuna timu inacheza hapa siku mbili hizi. Khadija unasikia bwana, mimi sifuatilii mpira. Sasa mimi ndo nakupeleka, you know? Tunaenda pale tunaangalia mechi pale, tuna enjoy, unaagiza vinywaji. Make sure unadanganya, lakini unajua una 10,000 hapa.
Tunaagiza vinywaji pale, tunatulia. Usijali. Umeona sauti hiyo ya kilevi, yani kwamba usijali Hadija, tuko pamoja. Kwanza hivyo kuona hapa nikaona kabisa naweza nikakununulia bia bila kikomo, kwa sababu bado umekaa Hadija ukionekana una mawazo mengi. Achana nayo hayo mawazo. Hakikisha unamfariji hapo, una hela una 10,000. Ya nne. Ya nne, hakikisha umeoga. Sasa unaanza kumtongoza mtu hujaoga, mimi mnaniuzi. Eti wewe umetoka zako kazini nini? Unafika pale tu unaanza kumtongoza mtu umeshindwa hata kuoga. Hata uso tu hujanawa. Yaani hata zingekuwa hata kuku tu zinakimbizana kwanza zinakaguana umeoga. You know? Hakikisha hivyo umependeza, lazima hata suti, lazima hata nguo ya mtu. Sio unaanza kwenda pale umepiga mlege, huwezi kukubaliwa. Piga suti, unajua suti inaonekana kama ni fedha zile, suti inaonekana ni hela, madini. You know? Tulia, mimi mnaniuzi. Ukiazima suti unajua kwa mchumba ukienda una suti, anajua officer, professor. Unafika pale kwanza unamwambia, so umevaa suti unaanza ni aje mchumba? Tulia una. Mimi mnaniuzi. Kwa nini mnashindwa kuheshimu suti, eh? You know? Heshimu suti, kisha ukivaa pale suti nini? Ukifika pale kwanza kuna salamu yake ambayo unatakiwa uanze nayo hiyo. Unaanza na salamu hii, habari. Utasikia salama. Ambia, naona kama uko peke yako hapa. Kutoka kuna mtoto. Unajua suti kuna vitu vya kutofautisha. Suti, ukivaa suti hakikisha unaongea kama kwenye movie. Unajua watu wanaharibu sana suti. Ongea kama kwenye movie. Unajua suti bwana inataka uongee spelling unazipanga, you know? Hakikisha unaongea kama kwenye movie vile, movie za kibongo. Habari. Salama. Naona kama hauko vizuri kifikra. Kuna mtu yote anakuchanganya. Umeona? Mtoto pale anapaga, profesa leo, mbona profesa leo amekuja kuniongelesha, huyu sio mbongo huyo, anapagaa. So umevaa suti unaanza, Dija mambo vipi? Mara umechangamka, sijui umecheza kama Jet Li, sijui ndo tulia. Unaona? Hilo sala, twende la nne sasa. La nne la tano mnikumbushe hapo kwanza. La ngapi sasa, mbona muongei? Kumbe mimi niko peke yangu. Sasa umeona? La ngapi? Twende la nne. La nne bwana, hakikisha kama una hela unavyoenda kutongoza, hakikisha unaazima gari. Unajua gari ndio kitu ambacho kinafanya wachumba wanahisi una hela. Make sure unaomba hata lift, brother, mimi ninakulipa. Unasimamisha mchumba ukiwa kwenye gari. Hapo basikeli yako umeipaki hata pembeni bwana. Umeona? Ukifika pale kwanza, unajua wenye gari haongei sana. So unaenda pale una gari tena unaanza kujieleza sana. Unaanza, unajua nakupenda sana, usinifanyie hivyo. Nimekuomba jibu langu sio. Tulia. Mwenye gari anaongea ni kiofisa. Unajua kuna uwezekano wote wa kuwa karibu yangu. Mchumba utasikia hamna bwana, unajua mimi niko busy. Tulia. Usijali. Sasa jambo dogo, usijali. Sasa mimi nilikuwa napenda kabla, kwa kuwa ni mara ya kwanza, unajua kuna swaga tu za kujifanya upo wakati haupo. Unaona? Kwa kuwa ni mara ya kwanza, ningependekeza nikupeleke sehemu ukaenjoy. Na gari ya kuazima ile umeitarget ile ile nitaazima ile. Nikupeleke sehemu ukaenjoy. Utanizoea taratibu kwa sababu mtoto wa kike kwa lazima ujishtukie, you know? Tulia. Sio tena unaanza yani mimi sijui ni wakati makofi. Umeona tongozi yake inavyokuwa imesimama hiyo. Mwisho unakubaliwa huko hata uje kusema asante huko. Umeona? Kwamba nikupeleke sehemu tukaenjoy. Najua utanizoea tu. Najua hii ni mara ya kwanza, eh. Ni haki yako pia. Afu pia mimi nimekuona wewe una akili sana. Kwa sababu angekuwa mwanamke mwingine ambaye sio ndoto zangu, lazima angenikubalia kijinga jinga tu. Unaona? Mtoto unamjaza bichwa hilo. Lazima angekuwa amenikubalia mpaka sasa hivi. Lakini wewe kwa kuwa mtoto umetunzwa, afu ni riziki yangu mimi, lazima kidogo ulete ugumu kwa sababu unajua mambo mazuri huwa yataki haraka. You know? Mtoto basi bichwa hilo mpaka nywele zinafumuka sasa, anaanza kujifikiria kukuomba hela, you know? Anakuwa ameshajaa. Twende ya tano sasa. Ya tano ndo sitaki masiala, muwe serious sana kwa sababu wewe yani ya tano muwe serious sana kwa sababu sitowafundisha tena hii ya tano. Na hii ndio ya faida kuliko zote. Narudia tena. Hii ndio ya faida. Naomba utege sikio, afu pia utege mpaka tukio. You know? Ya tano hii hapa. Ya tano tu.
Ya tano unajua mwenye sijui, nilikuwa tunawatania mwenyewe, nimetoka kutongoza mademu hapa bila kikomo na wamenikataa wote. Wote. Nimetumia hizi sauti zote mpaka nikatumia sauti niloimbiaga kwaya mwaka 70. Yote wamenikataa, you know. Kwa nilikuwa naomba msaada kama kuna uwezekano hapo. Mnifundishe niendaje? Maana mwenyewe nimekataliwa, nikasema ngoja nije niwashauri na nyinyi mkakataliwe tuwe wengi sasa, you know. Mimi mnaniuzi. Hamna tabuku hapa sasa, nimeongea sana afu njaa inauma sijanywa. Eh? Hamna buku hapa. Kwa hiyo muda wote naongea hamna buku, si ndio? Hata buku ya kunitumia hamna, ina maana tulia. Au ngoja tu nichukue kabia kangu nijipoze. Basi usisahau kuja tena kwa sababu kuna ushauri zaidi. Ushauri wenye mafanikio, you know? Usisahau kusabusabu. Kusabusabu tena. Kusubscribe. Kusubscribe. Tulia. Asante Facebook. Nimenunua gari bila kikomo. Asante Facebook. Facebook wamenifurahisha. Nawe Facebook ukanunua gari.
Facebook babangu.
Bwana, kuna shuka ndani. Kaleta shuka bwana.
Hamna shuka bwana.
Shuka hamna.
Hamna.
Asante Facebook bwana. Hapo sasa hivi nimeposti video. Nataka nikanunue ndege. Asante nawe Facebook. Usiongee na wao, hawana Facebook, wazilipu Facebook zao. Na huyu ndo anakula na zako za Facebook.
Facebook zao na mchongo. Huyu anakwenda zako Facebook sasa.
Sasa usichukue rangi, hicho ndio kitu utauana sasa hivi.
Haina shida kaka.
Pita taratibu.
Ah baba.
Sema umesikia? Hii kaka ni range, sema tu nikwambia wa modify msiniloge.
Ah, hili msiroge.
Wachawi sana nyinyi.
Kwa jicho la kawaida unaona tu ni special.
Kwa nje ukiangalia kwa nje, pia ukiangalia kama mchawi una vichuki chuki nini? Unaona special.
Ila ukiangalia jicho la jaba hii ni reji.
Range.
Vogi.
Mgeni loga ni range. Sema yule fundi noma. Kalenji mwanangu ameka modify fulani.
Ule hatari wanakuchukulia poa.
Wananichukulia poa. Oa, sikia. Futa, usiambie Facebook, watasema sanaa inanilipa ya Facebook. Unajua sasa.
Hutaki kulipa TRA.
Futa sasa, nakwambia futa. Pale kwenye Facebook utaweka nani?
Ah, Nini?
Utaweka star, yani unajua Facebook ukitoa inakaa star.
Eh.
Kwa hiyo ukisema Facebook wataniona sio star.
Ah.
Kwa hiyo unasema asante ustar, umesikia?
Eh.
Utaedit basi baadaye.
Niweke asante usta.
Hapo umesikia? Usinirekodi ninavyoondoka sasa, unajua kuendesha kidogo. Ninavyoondoka usichukue kata.